Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Habari ambazo nilizonazo hii leo ni habari ambazo zinapatikana katika viunga vya Yanga Sports Club. Naambia kwamba kipa la kimataifa linakuja upande wa Yanga. Nitaomba ujue taarifa hizi kuhusiana na kipa wa kimataifa ambaye anakuja ndani ya klabu ya Yanga Sports Club akitajwa kama mrithi wa goalkeeper namba 1 wa Yanga Djigui Diarra mwenye uraia wa Mali akienda kutumikia taifa lake la Mali katika mashindano ya AFCON kwa mwaka 2022. Taarifa kamili iko hivi: upo uwezekano mkubwa wa Yanga Sports Club kuvunja benki na kwenda kumnunua kipa wa St George ya Ethiopia Charles Lukwago ambaye pia ni kipa namba 1 wa timu ya taifa ya Uganda The Cranes. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu Yanga itangaze kuhitaji kipa atakayechukua nafasi ya Djigui Diarra raia wa Mali anayetarajiwa kwenda kwenye michuano ya kombe la Afrika yani AFCON 2021 nchini Cameroon. Awali ilielezwa kuwa Yanga ipo katika mipango ya kumsajili kipa namba 1 wa Ruvu Shooting Mohamed Makaka na Abutwalib Mshery wa Mtibwa Sugar. Kwa mujibu wa taarifa ambazo imezipata Sports Extra, kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi amekataa kipa mzawa atakayekuja kuchukua nafasi ya Djigui Diarra na badala yake anataka wa kigeni. Soma habari zaidi Global App au globalpublishers.co.tz. Ni habari ambayo imetoka upande wa Global Publishers juu ya goalkeeper wa St George ya Ethiopia Charles Lukwago mwenye uraia wa Uganda, lakini pia ni mlinda mlango namba 1 wa timu ya taifa ya Uganda yani The Cranes, ndiye ambaye ametajwa hadi sasa kujiunga na timu ya Yanga kupitia hili dirisha dogo la usajili. Mara baada ya dirisha dogo la usajili kwa msimu huu 2021 2022 kufunguliwa, mambo yamekuwa ni mengi, stories zimekuwa ni nyingi kuhusiana na wachezaji wa kimataifa ambao wanajiunga na timu kadha wa kadha, kusuruhishwa na mambo mengine. Tumeshuhudia wachezaji wengine ambao wanatajwa hadi sasa kwamba kuna wachezaji wa kimataifa ndani ya timu ya Yanga, timu nyingine wataondoka na kuna wengine watasajiliwa, kuna wengine wazao washaanza kutambulishwa. Mfano upande wa Yanga, mchezaji ambaye ameshatambulishwa hadi sasa ni Abubakar Salum Sure Boy, ashatambulishwa kama mchezaji mpya kupitia dirisha dogo la usajili. Naweza nikasema ni miongoni mwa usajili ambao waliukamilisha mapema, ila kupitia hili dirisha dogo la usajili ndipo wakawa wamemtambulisha rasmi. Lakini mara baada ya hapo tuendelee kutegemea kuona wachezaji wengine wakijiunga na timu ya Yanga, na Yanga hawafanyi usajili mkubwa, ila wanafanya marekebisho baadhi ya sehemu ambazo kocha anaona zinahitaji wachezaji. Na tukiangalia mwezi wa kwanza, kuanzia mwezi wa kwanza kocha, kipa wa Yanga golikipa namba 1 ataenda kuitumikia timu yake ya taifa ya Mali katika mashindano ya kombe la AFCON. Kwa hiyo ni lazima Yanga Sports Club wawe na mlinda mlango ambaye wanamwamini zaidi, so wanaamini goalkeeper ambaye nimekutajia jina lake Charles Lukwago wa St George ya Ethiopia, ambaye ni goalkeeper wa timu ya taifa ya Uganda, Uganda the Cranes, kwamba ndiye anaweza akarithi mikoba ya Djigui Diarra. Je, usajili huu wa goalkeeper ambaye ni mrithi wa Djigui Diarra unaupa big yes au big no? Nikukumbushe kwamba atasimama ndani ya milingoti mitatu kwa siku chache mpaka pale Djigui Diarra atakaporejea. Usajili huu unaupa big yes au big no? Shaka kwenye upande wa comment ya comment section. Asante.